Kwamba wewe unataka awe jinsi wewe unavyohitaji, lakini kumbuka yeye ana maisha yake, yeye ana system ya ndoto zake na ana mipango yake kwenye maisha, na yeye ana ubongo tofauti na wewe, ana fikra tofauti na wewe, na hususan kama ni mwanaume ana vipaumbele tofauti na vya kwako. Inawezekana wewe una vipaumbele kwenye mahusiano, uzae watoto, ulee familia, mwisho wa mwisho uzidi kumfurahisha mpenzi wako, lakini yawezekana yeye ana ndoto, lazima mtoto ale, familia ile, mipango izidi kuendelea kwenye mahusiano. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu ambaye unang'ang'aniza, ina maana inatengeneza hali fulani ya mtu mwanamke au mchumba ambaye yeye halengi mafanikio zaidi tu, atalenga kunifilisi. Lakini kitu kingine ambacho lazima ukiangalie, je, kwenye ishu ya fedha kwenye familia iko vipi, au kwenye uchumba iko vipi? Ni mtu ambaye ni tegemezi sana. Kama ni tegemezi sana kwa mchumba wako, atakukimbia. It's better onesha hali ya independent, hata kama